Jamani, kula. Tukitaja chakula, maafa ya chakula hivi sasa wengi tayari kimeshawatesa. Wengine sasa washazuiliwa kama ndo kula, anaambiwa msile sukari, msile chumvi. Hebu peleleza, mtu ataambiwa chumvi asile, sukari asile, usile mafuta, usitumie sijui vyakula gani. Kuna watu wanakula vidizi vichanga, ana mabilioni ya mapesa, anaambiwa ale vidizi vichanga. Ukienda ukamuona chakula chake kinavyotayarishwa utamuonea huruma, na yeye ni tajiri. Mwenyezi Mungu anamwambia nitakuzuilia usile vyakula vya dunia. Ikiwa leo tajiri Mungu kashakuzuilia vyakula hivi vya kawaida, muombe Mungu akakupe vyakula vya peponi. Vya duniani umezuiliwa na peponi usile. Utakuwa katika hali gani? Baraka ya majumba na magari, sukari usile. Una majumba tuna magari. Mtu anafika muda anaambiwa hata huyo mkeo uende naye mwezi mara moja. Kwa hiyo unamuona mke wa tajiri wakati mwingine anatuna tu yuko, wakati mwingine anajisugua na ukuta yuko hivi. Mwezi mmoja mwingi eti mtu anakula anashiba, alafu ambiwe tajiri ndo anaambiwa huyo mkeo mwezi mmoja mna siri hivyo humu nyewe. Lakini wewe unaona watu matajiri, watu wamejaliwa, ana nyumba 50 nasikia pale darajani ana maduka yamemwagika pale. Roho yako iko huko tu wewe. Akikupa matatizo yake utaona mie bora hata nisingepewa yale maduka yake na majumba, wala simuone ichoyo, naona ana mabalaa. Kuna watu humu anakwenda India wiki moja, anakwenda India akakae wiki moja huko India kwanza kwa usalama wake wa afya yake, akakae wiki moja India, arudi hapa akae miezi 6, aende tena India akakae wiki moja. Huyo ndiye Allah. Lakini sisi hizi neema tunazifanyia masara. Wewe unamkera mumeo eti kwa sababu siku ya kwanza mwanamke wewe kakuletea tonge kwa tonge, tena unapiga kelele, hujapatapo kuniletea tonge kwa tonge, ndo kwanza leo. Au shaanza kuposa, maana ndo mambo yao, hofu yao asije akaingia mwenzao. Bila shaka utakuwa ushaanza kuposa, si kawaida yako. We kuletewa dagaa tonge kwa tonge, ushafikiria mumewe kaposa, kwani vibaya? Au litaka aposwe yeye awe shoga? Ndio wakati mwingine hata ili ongezeko la mashoga ili kwa sababu ya magari kuwa makubwa, tunasema magari yakiwa makubwa hakuna wanaume tena hupenda ushoga, maana kakaa hawezi kuoa, mwisho anaona bora aolewe yeye.